Ambazo zinaenda kuwadhuru Watanzania, zinaenda kuwapa hasara Watanzania. Kuna mtu anauza magari ni mabovu, unakuta magari mtu baada ya wiki nini gereji na kila kitu. Kuna mwingine anatangaza nyumba zimejengwa ovyo ovyo na nini. Yaani tunatakiwa tutangaze kitu kilicho bora. Ukitangaza kilicho bora, heshima yako itapanda na Watanzania watakuamini kwenye baadhi ya bidhaa zingine ambazo utatangaza. Lakini pia TX Dula na mshikaji wake anaitwa Chadi. Pia tunafanya kazi na Chadi. Au sio bwana, mtamuona kwenye majukwaa ya Magic Builders International. Chadi ni mmoja kati ya vijana wenye talent kubwa. Tumeamini kwenye uwezo wake, tumeamini kwenye nguvu alionao kwenye jamii, na tunaamini Chadi atawafikishia ujumbe wa Tanzania ambao ni ujumbe sahihi kabisa. Lakini tunao nafasi pia, nimesema, ya maambassadors wengine ambao tutaona wanaweza kutufaa kwa namna moja au nyingine kufikisha ujumbe wa Magic Gypsum Board kwa Watanzania. Tutafanya nao kazi pia. Kwa kusema hayo machache, naomba niwape nafasi kwa hiyo.
Alikuwepo Msechu, alikuwepo Ricardo Momo.
Yes. Yes.
Wale sasa hivi hatuwaoni, labda kwa sababu umesema kwamba kuna Sheikh na nani, wao hawajakizi au hapo bado wanaendelea kufanya kazi na Magic Builders.
Ni kweli mwaka jana tulikuwa na listi kubwa ya baadhi, tulikuwa na baadhi ya maambasada ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, lakini kila mwaka wanaibuka vijana wapya wenye speed, wenye talent. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunang'ang'ania wale wale tu kila siku hao wao. Kuna muda inabidi tubadilishe, tuendane na uhalisia, tuendane na speed ya dunia. Sasa hivi umeona hao kina TX ni watu ambao wana nafasi nzuri. Tumeona watu kama wakina Chad wana nafasi nzuri. Tunaona TID anafanya vizuri, ndio maana nimekwambia tuna maongezi na TID pia. Leonardo anafanya vizuri. Tunatafuta watu ambao wana nguvu kwa sasa hivi ambao wanaweza kusaidia Watanzania wakapata message kwa haraka. Umeelewa vizuri? Haina maana kwamba tuliowaacha hawana nguvu, lakini kampuni inaendana na dunia inavyokimbia. Kwa tunabadilika kutokana na dunia. Wale wanaweza kuwa wanafanya kazi sehemu zingine wanafanya vizuri, lakini kwa sisi tunaona hawa tuliochukua wanafanya kazi vizuri pia. So ile Amina kama fanya kazi vyema. Ndio maana umeona Ndalo alifanya mwaka jana, mwaka huu wengine wameondoka, yeye yupo. H Baba alifanya mwaka jana, mwaka huu wengine wameondoka, yeye yupo. Speed yako, nguvu yako, namna ambavyo unaibeba kampuni ndio itakusababisha mwaka na mwaka uendelee kufanya kazi na Magic Builders International.
Sawa, hii gypsum board I think ni mpya hii. Ni labda ni product mpya.
Yeah.
Nimeona umetaja nyumba, umetaja pia magari.
Yeah.
Sasa hapo kwenye kutaja magari, nahisi watu wengi watashtuka kama mimi nilivyoshtuka. Inafanya nini kwenye nyumba?
Sijataja magari. Sijataja magari.
Magari.
Dali.
Ah, okay, sawa. Hii tofauti yake ni kwa sababu najua labda hii ambayo ilikuwepo zamani.
Atumie Magic Gypsum Board ambayo inaweza ikamaliza matatizo yake.
Yes, kwa mfano nina ofa ya kipekee kabisa kwa Mwijaku kutoa zile takataka alizoweka pale kuweka Magic Gypsum Board, kwa sababu ameweka vitu vya hovyo. Yaani anazidi kufanya gorofa lake tangu alivyotangaza ni 1.3B, sasa hivi imefika milioni 43. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu vitu vyote ni feki feki tu. Kaweka vitu feki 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 feki. Sasa namshauri kijana wangu, namshauri aje, sisi tutampa mafundi aende aondoe zile takataka pale, aweke bodi yenye uhakika ambayo itaendana na hizi bodi. Hii gypsum board hazitumiki tu kwenye dari, unaweza ukazitumia kwenye kutengeneza design. Tunaona showcase watu wanatengeneza, una design kitu chochote ambacho unataka kwenye nyumba yako kiwe na muonekano mzuri. Hizi zinatumika. Kwa hiyo watu wasikalili tu kwamba gypsum board, Magic Gypsum Board zinatumika tu juu, hapana. Hata kwenye baadhi ya maeneo tunaona watu wengi showcase sasa hivi za kisasa zinatengenezwa kwa kutumia gypsum board za kisasa kabisa. Kwa vifaa vyote ambavyo vinahusisha gypsum board, itafute Magic Gypsum Board. Peter Msechu naona na yeye hali yake ni tata. Kwa hiyo kuna namna yoyote ya kuweza kumsaidia, kama atapata nafasi aje, mimi nitamsaidia. Kwa sababu ni yeye anataka, anatakaje. Akija mimi nitamsaidia. Wapo mafundi kutoka Magic Builders, wataenda watatoa takataka, wataweka vitu vya maana kwenye nyumba yake. Yes.
Na ulimtaja TID hapo awali kabla mjakutana kutana, naona mlikutana Wasafi pale, ikaonekana kama mmemaliza tofauti zenu, lakini.
Yeah.
Yeah.
TID mimi nadhani ataona hili hapa. Ilikuwa shida ilikuwa ni nini kati yako wewe na TID? Mpaka leo naamini watu hawaelewi ilitokea nini kati ya TID na Baba Levo, na wakati mlikuwa washikaji sana.
Mimi kwanza sijawahi kuwa na matatizo na TID. Hiyo ni wewe umetunga Bingo Online na kujua ni muongo. Umetengeneza vitu vya uongo. Mimi sijawahi kuwa na matatizo na TID. Unajua kuna watu ambao hawajajua kuna ukubishana na kuwa na tatizo. Mimi sijawahi kuwa na tatizo lolote. TID ndo mtu pekee ambaye ashanipeleka pale kwao kwenda kuperform. Nikajua nitapata chochote, lakini mwisho nimemaliza kuperform, yeye ndo akaniambia ndugu yangu una lolote hapo? Yaani mimi ndo nimpe hela tena jamani. Si kama unanielewa. Huyu anaitwa TID mnyama, ni brother. Sasa ni mtu ambaye ametumia nafasi ya mitandao ya kijamii, ana trend na trend ndio inaleta hela. Hamna kitu kingine. Leo hii naongea wewe yuko Nairobi, anafanya kazi. Kwa trend inaleta hela na mimi nimeona lazima ni support. Nimpigia simu nikamwambia kuna kazi kwa sababu kampuni yangu inafanya kazi na Magic Builders International. Tutakuja kuongelea kuhusu kampuni yangu baadaye, lakini kwa this time tunaongelea Magic Builders International. Kwa TID mnyama 100% kwamba ni Magic Builders International. Yeah.
Sawa, Baba Levo, ilikuwaje ukapigwa na shemeji yetu Mama Ruby?
Nani? Mama Ruby. Naomba niweke sawa. Hakuna sehemu yoyote Mama Ruby aliponipiga ilikuwa ni kumsingizia ili nipate trend. Kwa ni uongo. Iishe hiyo. Maana sionekane kama ni jambo la maana. Hasa bana Mama Ruby hawezi kunipiga, anipenda sana. Zaba kunipiga mabusu, lakini kwa mambo mengine haya ni ngumu. So ni mke wangu, nampenda na maisha yanaendelea nyumbani, anakaa na familia vizuri, anafanya vitu vyake. So all in all, kwa mimi siwezi kuendelea kumsingizia kwamba alinipiga. Kwa sababu yeye mwenyewe haikuwa hataki ile. Unanisingizia. Ele nikamwambia niache mimi ni trend niende na upepo. Sasa so kuna muda inabidi akubali hela iingie. Yeye anataka akae anaangalia TV ya nchi 100, anajua hela zinapatikana. Hela ni vita, sometimes unasingiziwa, umeua. Ni hatari. So imekaa hivyo ya. Ni uongo.
Sawa, zungumzia kidogo kionjo cha wimbo wako na Rayvanny, naona kimeenda sana, watu wamependa sana.
Nilikuwa naongea na Viv Van Boy na tumekubaliana kwamba ikiwezekana next week tulidondosha, kwa sababu mimi sifanyi kazi na wale jamaa ambao wanazuiaga nyimbo baada ya miezi mpaka siku 30. Mimi wimbo wangu nikiamua kesho naachia. Hamna mtu wa kunizuia. So tumekubaliana na Rayvanny kwamba next week ikiwezekana tuweze kuachia ule wimbo kwa sababu watu wengi wameupokea, au sio bwana, na uhakika 100% kwamba utakuwa uko sawa sawa. Tulikuwa na kamchepuko wanafanya vitu sitaki kuonekana kama ndo msanii Barnaba uimbe mpaka juu masauti yaende juu, lakini kale kanakwenda alikuwa na kamchepuko wanafanya vituko, mke kaenda uko uko.